Sasa ngoja tuabudu Mungu kidogo, alafu tuombe sasa. Na kwa maombi yetu tutaenda kuomba, tutamwambia Roho Mtakatifu afanye kitu kipya ndani yetu. Tutaomba Roho Mtakatifu afanye kitu ndani yetu, atupeleke viwango vingine vya maombi. Atupeleke viwango vingine vya maombi. Kwa sababu pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi tukaomba vizuri. Kwa sababu sisi hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba sawasawa na mapenzi yake. So we need the Holy Spirit. Tunamhitaji Roho Mtakatifu akapate kutusaidia katika maombi yetu. Kwa tutaenda kuomba Bwana Yesu afanye upya maisha yetu ya rohoni. Tutaenda kuomba Bwana Yesu afanye upya mioyo yetu. Tutaomba Bwana Yesu afanye upya mioyo yetu na habariki maisha yetu ya maombi. Olabashanda. Esatatatata. Zeketatata shoto soto. Kosata posoto. Zata basondo kododo. Kosanta labashanta. Yansoto dodon. Yosanta lasoto kobradira sata. Osata labasonto kobrada. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, Rabashia Patapasanta. Mando Robosaya. Uifanye upya mioyo yetu. Uifanye upya mioyo yetu. Oh, Rabashanta Laba. Narudi, narudi kutoka mbali. Bwana unikaribishe. Sasa narudi, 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 narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe. Sasa narudi. Ulikuwa mbali, ilifika kipindi ukaacha hata kuomba. Inafika hata wiki nzima hujaomba. Inafika hata mwezi mzima hakuna hata siku ambayo umeomba. Unalala tu kama kawaida pasipo kuomba, unaamka pasipo kuomba, unafanya mambo yako pasipo kuomba. Mwambie Bwana Yesu, narudi sasa miguuni pako. Nilienda mbali na uso wako, nilienda mbali na uwepo wako. Katika kitabu cha Samueli anasema nimekutenda dhambi kwa sababu ya kutokuomba. Kutokuomba is sin, kutokuomba ni dhambi. Mwambie Bwana Yesu, narudi sasa mbele zako. Nilienda mbali na uso wako, nilienda mbali na maisha ya maombi, narudi sasa. Narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe. Sasa narudi, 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 narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe. Sasa narudi, narudi, narudi Sasa unikaribishe, sasa narudi. Twende tukaombe sasa. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, fanya upya moyo wangu, fanya upya moyo wangu, fanya upya moyo wangu, fanya upya moyo wangu Jehova, fanya upya moyo wangu Jehova. Endelea kuomba, mwambie Bwana Yesu afanye upya moyo wako. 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 Endelea kuomba, mwambie Bwana Yesu, fanya upya moyo wangu. Fanya upya moyo wangu. Fanya upya moyo wangu. Ondoa kutokuomba ndani yangu. Ondoa kutokuomba ndani yangu. Ondoa kutokuomba ndani yangu. Ondoa kutokuomba ndani yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu afanye upya moyo wako. Bwana Yesu afanye upya moyo wako. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana Yesu afanye upya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Omba, mwambie Bwana Yesu fanya upya moyo wangu. Bwana Yesu fanya upya moyo wangu. Bwana Yesu fanya upya moyo wangu. Bwana Yesu fanya upya moyo wangu katika jina la Yesu Kristo. Fanya upya Jehova moyo wangu. Fanya upya Bwana Yesu moyo wangu. Fanya upya Bwana Yesu moyo wangu. Fanya upya Bwana Yesu moyo wangu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu ufanye upya moyo wangu, fanya upya moyo wangu, fanya upya moyo wangu, fanya upya moyo wangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana ufanye upya moyo wako. Mwambie Bwana ufanye upya moyo wako katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu fanya upya moyo wangu. Bwana Yesu fanya upya moyo wangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana ufanye upya moyo wako. Bwana ufanye upya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ufanye upya moyo wako. Bwana Yesu ufanye upya moyo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, fanya upya moyo wangu, fanya upya moyo wangu. Chochote kilichokaa ndani yangu ambacho kinanizuia nisiombe, chochote ambacho kilichokaa ndani yangu kinachonizuia nisikutafute wewe, kiondoke sasa. Endelea kuomba namna hiyo. Chochote ambacho kimekaa ndani ya moyo wako kinachokufanya usiombe, kiondoke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, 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 ondoa chochote kilichokaa ndani ya moyo wangu kinachofanya nisiombe, kinachonifanya nisiombe katika roho na kweli, kinachonifanya nisikuabudu katika roho na kweli, kiondoke sasa. Kila roho au kitu chochote, iwe ni tabia ambayo inakufanya tu usiombe. Wakati mwingine unamkuta mtu yuko busy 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 na simu. Unapofika wakati wa kuomba yuko busy na simu hours and hours and hours. Amekuwa addicted na simu hours and hours and hours kuliko hata kuomba. Unakuta anaweza ka spend 5 hours kwenye simu. Anaweza kukuta ana spend 3 hours kwenye simu, 5 hours, 6 hours kwenye simu, 3 hours kwenye simu, 2 hours kwenye simu, lakini hawezi kuspend hata dakika 10 kwenye prayer. Umekuwa addicted na simu kuliko kuwa addicted na Mungu. Mwambie Jesus, chochote ambacho kimekaa ndani ya moyo wangu, addiction ya kila aina ambayo imeniweka mbali na wewe, addiction ya kila aina iliyokaa ndani yangu Bwana Yesu, ambayo imenifanya nisiombe, ambayo imenifanya nisikutafute, Bwana Yesu, ondoa addiction hiyo, ondoa addiction hiyo, ondoa addiction hiyo ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba chochote ambacho kimekaa ndani yako, addiction ya aina yoyote ambayo imekaa ndani yako, ambayo imekufanya usiombe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kila addiction ya kila aina iliyokaa ndani yako iachie sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Achia kwa damu ya Yesu Kristo kila aina ya addiction. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Unaweza kukuta umekuwa addicted labda kuongea sana. You can spend hours unaongea kwenye simu. Unaweza uka spend hours unaongea na marafiki zako, unacheka na marafiki zako, masaa unaongea, ni wewe tu unaongea. Umpe hata rafiki yako nafasi ya kuongea, ni wewe tu unaongea, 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 unaongea. Lakini kwenye maombi unashindwa kuomba hata maneno mawili. Kwenye maombi unashindwa kukata dakika 10. Chochote ambacho adui ameweka ndani yako Ambacho kinafanya usiombe, chochote ambacho kilichokaa ndani yako kinachokufanya usiwe mwombaji mzuri, kiondoke sasa, kiondoke sasa, kiondoke sasa in the mighty name of Jesus. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Chochote ambacho adui ameweka ndani yako kimekufanya usiwe mwombaji mzuri, kiondoke kwa damu ya Yesu Kristo, kiondoke kwa damu ya Yesu Kristo, kiondoke kwa damu ya Yesu Kristo, kiondoke in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Chochote mwambie Bwana Yesu, uproot, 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 uproot. Aweke Bwana vitu vizuri ndani yako. Omba sasa, Bwana Yesu achilie roho ya maombi ndani yako. Mwambie Bwana Yesu, achilie roho ya maombi ndani yangu, achilie roho ya maombi ndani yangu. Ambaye ni Roho Mtakatifu, mwambie Bwana Yesu achilia, jaza Roho Mtakatifu afurike kwa wingi ndani yangu. Roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi. Omba Bwana achilie roho ya maombi ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Omba Bwana Yesu achilie roho ya maombi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu achilie roho ya maombi, achilie roho ya maombi ndani yangu. Achilie roho ya maombi ndani yangu, achilie roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi. In the name of Jesus. Roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho ya maombi, roho ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho ya maombi, Bwana akaachilie roho ya maombi ndani yako. Bwana akaachilie roho ya maombi ndani yako. Endelea kuomba, endelea kuomba. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akaachilie roho ya maombi ndani yako. Bwana Yesu akaachilie roho ya maombi ndani yako. In the name, in the name, in the name, in the name of Jesus. Bwana Yesu akaachilie roho ya maombi ndani yako. Bwana Yesu akaachilie roho ya maombi ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Roho ya maombi ndani yako. Bwana akaachilie roho ya maombi ndani yako. Bwana akaachilie roho ya maombi ndani yako. Mwambie Bwana Yesu achilie roho ya maombi juu yangu, achilia, achilia roho ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Roho ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Roho ya maombi, achilie roho ya maombi, endelea kuomba. Roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana achilie roho ya maombi ndani yangu. Bwana achilie roho ya maombi ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Roho ya maombi kafurike kwa wingi ndani yako. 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 In the name of Jesus. Roho ya maombi kafurike kwa wingi ndani yako. Roho ya maombi kafurike kwa wingi ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Roho ya maombi kafurike kwa wingi ndani yako katika jina la Yesu. Roho ya maombi kafurike kwa wingi ndani yako in the mighty name of Jesus. Roho ya maombi kafurike kwa wingi ndani yako in the mighty name of Jesus. Oh, the spirit of prayer. The spirit of prayer. The spirit of prayer. Roho ya maombi furika kwa mama huyu, furika kwa baba huyu. Yes, that's the spirit of prayer upon you. That's the spirit of prayer upon you. Hiyo ni roho ya maombi juu yako. Bwana Yesu anaachilia roho ya maombi juu yako. Bwana Yesu anamimina Roho Mtakatifu juu yako. Bwana anamimina Roho Mtakatifu juu yako kama alivyo promise. Yes, the spirit of prayer. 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 Roho ya maombi juu yako. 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 Oh, thank you Lord Jesus. Thank you Jesus. Nataka niombe na wewe ambaye unaumwa, weka mkono pale unapoumwa. Unanitazama na kunisikiliza. Unaumwa, weka mkono pale unapoumwa. Yes Lord Jesus. Weka mkono pale unapoumwa, sehemu yote unapojisikia ni dhaifu, ni tumbo, weka mkono tumboni, ni kifua, sehemu yote unapoumwa, kama unaumwa mwili mzima, weka mkono kwenye moyo wako. Alafu na nguvu ya Roho Mtakatifu inakutembelea sasa. Mimina moyo wako kwa Bwana kama tulivyosoma kwenye Yeremia. Mlilie Bwana tunapokuwa tunaomba. Mimina moyo wako kwa Bwana. Hata wewe ambao una changamoto nyingine yoyote, unatafuta ajira, unahitaji Bwana akupe ajira, weka mkono kwenye moyo wako. Unahitaji Bwana rescue ndoa yako, weka mkono kwenye moyo wako. Unapitia changamoto kazini, weka mkono kwenye moyo wako. Unapitia changamoto kwa eneo la uchumi, weka mkono kwenye moyo wako. Unatafuta visa, unatafuta permit ya kufanya kazi kwenye nchi fulani, unatafuta permanent residence kwenye nchi fulani, chochote ambacho unahitaji Mungu akutendee. Will you just put your hand kwenye moyo wako? Yes, weka mkono wako kulia kwenye moyo wako. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Endelea kuweka mkono kwenye moyo wako. Kuna kitu ambacho Bwana anafanya sasa. Yes. Mimina moyo wako kwa Bwana. Mtazame Bwana sasa. Usitazame ukubwa wa changamoto yako. Usitazame ukubwa wa changamoto yako. Usitazame ukubwa wa changamoto yako, bali tazama ukubwa wa Mungu wako. Usitazame ukubwa wa changamoto yako, bali tazama ukubwa wa Mungu wako. Yes, Lord. Yes, Lord. Endelea kumimina moyo wako kwa Bwana. Weka tu mkono wako kulia kwenye moyo wako na mimina moyo wako kwa Bwana. Ukiona machozi yanatoka, endelea tu kuomba. Endelea kumimina moyo wako kwa Bwana. Na nguvu ya Roho Mtakatifu utasikia inapita kwenye mwili wako kuanzia utosini mpaka kwenye miguu. Utasikia nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea kwenye mwili wako sasa hivi. Yes, Lord. Utasikia nguvu ya Roho Mtakatifu inapita kuanzia utosini mpaka kwenye miguu. Right now in the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Utasikia nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, inapita kwenye kichwa chako mpaka miguuni. That's the power of the Holy Spirit. Endelea kumimina moyo wako kwa Bwana. Unayeumwa, weka tu mkono pale unapoumwa na kwenye moyo wako. Au wewe unayepitia unahitaji Mungu akutendee kwenye eneo lolote. You just put your right hand kwenye moyo wako. Yes, Lord. Yesu, nguvu yako itembee sasa. That's the power of the Holy Spirit. That's the power of the Holy Spirit. That's the power. Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Spirit in the name of Jesus. That's the power of the Holy Ghost. That's the power of the Holy Spirit. That's the power of the Holy Spirit. That's the healing power. That's the healing power. That's the healing power. Chochote ambacho umepoteza, umepoteza biashara, ulipoteza kazi, ulipoteza mume, umepoteza mtoto, umeharibu mimba na chochote. You just raise up your hand. Mkono wako mmoja weka kwenye moyo wako na mkono mwingine nyanyua juu. Yes, Lord. Unahitaji urejesho kwenye kila eneo la maisha yako. Roho Mtakatifu anafanya sasa urejesho. Chochote ulichopoteza kinarejea sasa in the name of Jesus. Kinarejea sasa in the name of Jesus. Kinarejea sasa in the mighty name of Jesus. Chochote ulichopoteza kinarejea in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. That's the power of the Holy Ghost. That's the power of the Holy Spirit. That's the power of the Holy Ghost. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea sasa. Unaitafuta ajira, nguvu ya Roho Mtakatifu inakupa kibali. Roho Mtakatifu anakupa kibali sasa. Unayeumwa unapokea uponyaji, tumor zinaondoka, hizo fibroid zinaondoka, diabetes zinaondoka, kansa za kila aina zinaondoka right now in the name of Jesus. Wewe bubujika mbele za Bwana, achilia moyo wako, mimina moyo wako kwa Bwana, mlilie Bwana. Tunapokuwa tunaendelea kuomba, wewe mlilie Bwana, mweleze Bwana juu ya ndoa yako, mweleze Bwana right now in the name of Jesus. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea sasa, kwanza utosini mpaka kwenye miguu, right now, kwanza utosini mpaka kwenye miguu, in the name of Jesus. Yes, Lord Jesus, that's the power of the Holy Ghost. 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 Endelea kuomba, mimina moyo wako kwa Bwana. Lijokote koze mekato rabasia. La dokoze ketokoza parantokia. La koza parokosa tabasota. That's the power. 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 Power, power, power. Power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus. Unaona rejection kwenye maisha yako. Hizo roho za rejection, roho za kukataliwa kwenye maisha yako. Unakataliwa kazini, unaona rejection kazini, unaona rejection kwenye familia. Hizo roho za rejection zinaondoka right now. Come out, you spirit of rejection, in the name of Jesus. Come out, you spirit of rejection, in the name of Jesus.
Spirit of rejection, come out in the name of Jesus. Spirit of infirmity, come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Unasikia vitu vinatembea kwenye mwili wako, vina move kwenye tumbo lako. Weka mkono kwenye tumbo lako. Unasikia vitu vinacheza cheza kwenye tumbo lako, vinakuwa vinazunguka. Rabasata basata. Wewe roho unayetembea kwenye tumbo la mama huyu, unayetembea kwenye tumbo la baba huyu, right now in the name of Jesus, come out. Come out in the name of Jesus. Come out. Come out in the mighty name of Jesus, evil spirit. I command you right now in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Achia tumbo la mama huyu. Achia tumbo la baba huyu. Haijalishi umekaa tumboni kama gesi, haijalishi umekaa tumboni kama chakula, ulilishwa chakula kwenye ndoto, ulilishwa chakula anywhere. Weka mkono kwenye tumbo lako. Unaota ndoto, unalishwa chakula, unaota ndoto za ajabu ajabu. Weka mkono kwenye tumbo lako. Na hizo roho zinatoka sasa. Come out in the name of Jesus. Hizo roho za mauti zinazokufuatilia, weka mkono kwenye tumbo lako. Endelea kumimina moyo wako kwa Bwana. Mimina moyo wako kwa Bwana, na nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea kwenye mwili wako right now. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea kwenye mwili wako right now. That's the power of the Holy Ghost. That's the power. That's the power. That's the power. That's the power of the Holy Spirit. That's the power of the Holy Ghost. That's the power of the Holy Spirit. That's the power of the Holy Spirit. Yes. Roho za maskini, roho za madeni ziondoke sasa. Come out in the name of Jesus. Roho za madeni, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za mizimu, uliotoka upande wa baba, uliotoka upande wa mama, unamfuatilia mtoto huyu, unamfuatilia binti huyu, unamfuatilia kijana huyu, magonjwa ya kurithi, come out in the name of Jesus. Iwe ni asthma, magonjwa kila aina yanatoka. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Toka kwa damu ya Yesu Kristo in the name of Jesus. That's the power of the Holy Ghost. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. That's the power of the Holy Ghost. Fire in the mighty name of Jesus. Moto wa Roho Mtakatifu unatembea kuanzia utosini mpaka kwenye miguu. Mtu mwingine unasikia vitu vinachoma kwenye mwili wako, unaona kama moto unapita kwenye mwili wako. That's the power of the Holy Ghost. That's the power of the Holy Spirit. That's the power of the Holy Spirit. In the name of Jesus. Power in the name of Jesus. That's the power and the fire of the Holy Spirit. Fire in the name of Jesus. Fire. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Moto wa Roho Mtakatifu unatembea sasa. Fire. Fire in the name of Jesus. Come out. Fire in the mighty name of Jesus. Moto, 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 moto. Moto wa Roho Mtakatifu unatembea sasa in the name of Jesus. Moto unatembea. Moto unatembea. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mama, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. In the name of Jesus, continue to pray. Continue to pray, continue to pray, continue to pray. Endelea kuomba. Endelea kuombea biashara yako, uchumi wako, afya yako, watoto wako, ndoa yako, mume wako, mke wako. In the name of Jesus. Yes, Lord. Karabosiata. Yes. Yes, Lord Jesus. That's the power of the Holy Ghost. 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 That's the power. That's the power. That's the power. Santa Rabashata. Mshukuru Bwana Yesu kwa maombi haya. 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 Mshukuru sasa. Endelea kumshukuru, mwambie Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante. Mshukuru kwa kuweka huru. Mshukuru kwa kukupa roho ya maombi. Mshukuru kwa kuweka huru. Mshukuru kwa kukupa ajira, kwa kukupa mume mwema, uliyeomba mume mwema, uliyeomba Mungu akupe mke mwema, uliyeomba kupata watoto, uliyeomba kufanya vizuri kwenye masomo yako, uliyeomba eneo jambo lolote ambalo umeombea katika maombi haya. Mshukuru Bwana Yesu kwa jambo hilo ambalo amekutendea. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. In the mighty name.